Ndogo. Nitakupa fact. Kila tuzo inaandaliwa na cabinet yoyote. Hata Grammy inaandaliwa na watu tu. Lakini sasa wanampa nani? Na wanampa nani? Umeelewa sijui? Kwa hiyo tuzo inapoandaliwa wanakopa wasanii wengi sana. Kwa hiyo ukipewa wewe umeheshimika. Hata wewe mwandishi wa habari leo unaweza kaandaa tuzo. Utawapa watu wote? Kwa maana yake waliopewa ni wenye bahati. Kwa hiyo mtu yote anayepata tuzo kwenye chochote, we have to appreciate, kwa sababu hakunaga tuzo ndogo. Au sio bana? Lazima uheshimu tuzo. Hata mtu akikwambia bana, tuna tuzo zetu Njombe huku, tulikuwa tunatamani uwepo, uki appreciate na ukaichukua kwa heshima, hata watu wenye tuzo wengine huko wanaona kabisa kwamba okay, huyu jamaa ana deserve kupewa tuzo. So tuzo ni kitu kikubwa, ni kitu kizuri, kinaheshimisha mziki wetu, kinatangaza tasnia yetu, kinatangaza wasanii wetu. Kwa hiyo mimi ningeweza kuja kesho kuja kuichukua tuzo ambapo nyinyi wote mlikuwa mpo, lakini nimekuja leo ili watu muone kwamba it's real and it's all about love. Au sio bana? Kuna kugombana, kuna ugomvi, lakini at the end of the day maisha mengine yanaendelea. So I'm here for my brother. Nimefika, so we good. We good.
Konde anaingia
We good.
Tuko nyumbani kwa Harmonize bwana.
We good. Wa next level watatuua.
Eh?
Ah, no, no, no. Sio security. Wana show love.
Eh. Mimi naamini mashabiki zenu watakuwa wamefurahi kuwaona leo mkiball pamoja, mkipati pamoja kwa sababu watakuwa wamemiss this moment pia.
Oh yeah. Oh yeah. Huyu mwanangu sana. Sasa tulikuwa tunagombana kitambo.
Eh.
Hujui mimi na Amo tushagombana sana, hata kwenye lebo tulikuwa tunagombana sana. Lakini kuna muda unafika watu mnazeeka, umri unaenda mbele huko.
Ah.
Mnaona bana, ye, we don't have to do it. Au sio bana?
Sure.
Maisha mengine yanaendelea. Mungu katupa riziki, au sio bana?
Eh.
Mungu katupa riziki, maisha mengine yanaendelea. Sasa ugomvi wa nini?
Yeah, kabisa.
Umeelewa? Sijui inapofika time una hela, maisha yanaendelea mazuri, una mwanamke mzuri, unaishi, unalala vizuri, then unakumbuka kuna jamaa na vita naye.
Yeah. Kabisa.
Hamna.
Inakuwa hiyo.
Sisi natakiwa tupigane na dunia, dunia inaenda mbali. Watoto wakina Rema na miaka midogo tu 23 wanajaza arena huko.
Sure.
Sisi tunagombana huku, mnataka mkajaze Njombe, mna shida gani? So we have to fight for the world music.
Yeah.
We have to fight for the global music.
Yeah, sure.
We don't have to fight each other. We family. Umeelewa sijui?
Yeah.
Mimi familia yangu utaniona hapa, kesho utaniona sehemu nyingine. Kesho unaweza ukaniona Kings Music.
Yeah.
Nimeamua kuja kitu tofauti kidogo.
Bana, watu wanatamani kuona collab yenu wawili kwa sababu tayari imeshaungana Harmonize iongelee.
Asanteni. Mama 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 mama.
Eh?
ipo hiyo, ipo hiyo, ipo
Iko wapi hiyo?
Ay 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 ay.
kolabo hiyo, kolabo
Hiyo iko wapi hiyo collab yenu?
Baba.
ipo,
Katika album yako ya Visit Bongo.
Pimbi haonekani.
ipo. Mnione jamani, mimi ndo msemaji wao, mimi ndo msemaji wao, niulizeni.
Eh? Hebu ngoja Pimbi iongelee hiyo collab.
Kolabo ipo jamani, ipo, ipo kolabo na zimefanyika mbili.
Collab ipo. Na inaenda kuchukua tuzo. Eh, bwana Harmonize zungumzia kidogo hiyo collab yenu kwa sababu
Nyetulieni kani mkawakula
Angalau sasa.
umepokea hii taarifa kwa furaha sana.
Na tumeimisi kolabo yenu toka kitambo, mko WCB.
Jamani, huyu amechoka.
Mnanisukuma
Alichokifanya ni kikubwa sana, si umeelewa?
Sawa.
Wasemaji ni wengi leo.
Alichofanya ni kikubwa, amechoka, anatakiwa apumzike.
Stani.
Hebu muoneni huruma. Oh, actually collab ipo na ili nitalisimamia mimi kama linavyokwenda. Kwa hiyo nadhani mngeacha apumzike.
Bako sio wewe peke yako bana, tuko wawili hapa bana. Vipi wewe?
Pimbi haonekani sasa.
Uonekani sasa, uonekani.
Asionekani lakini sasa ndio hivyo.
Kwa kikubwa Lei amefika na hii manake inaonyesha kwamba hawako against, si umeelewa?
Yeah. Sure.
So acha Amu apumzike sasa hivi.